I found you.
Karibu tena kwenye episode yetu ya Mambo Vipi mpya. Mi naitwa Oswald au naitwa Tovuti kwa jina jingine. Karibu sana. Leo tuna kitu nyingine kabisa ya kuongelea ambayo ni utofauti kati ya ndoto zile ambazo mtu anakuwa nazo anavyotaka kwenda katika hizi nchi za magharibi hizi, kama tunasema ughaibuni, na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo nitajaribu kuelezea tu hali halisi jinsi ambavyo situation ipo katika hizi nchi na uweze kutofautisha kidogo na ndoto zako kwamba kama vinaendana au la. Kwa hiyo baki na mimi hadi mwisho, utaona kuna pointi nyingi sana ambazo nazigusia kwenye hii video. Alafu kingine, fanya juu chini hapo uhakikishe kwamba umesubscribe na kulike video kama utakuwa umeipenda, lakini share ili watu wengine waweze pia kuipata, au sio? Sasa hizi nchi za, yani watu wanavotoka wanavofikiria kuhusu hizi nchi za magharibi, kuna imagination nyingi sana. Umeona, kuna watu wanafikiria kwamba kuna vitu hivi, kuna vitu vile, unaona, kuna hela nyingi sana, unaona. Kwa hiyo kuna zile imagination na picture fulani ambazo watu wanakuwa nazo, lakini je, ni kweli? Umeona, na hizo ndoto ukija huku kweli ni vitu ambavyo unakutana navyo au ni vitu ambavyo unagundua kwamba havipo? Umeona? Je, ni kufanikiwa kweli ni kwamba kila mtu anafanikiwa ukienda zako tu Ulaya, ukienda Marekani, au ukienda Australia au New Zealand, ni kwamba hiyo ni ticket ya moja kwa moja kufanikiwa? Umeona? Kuna watu ambao wapo huku labda wanahangaika na kwa muda mrefu na hawajafanikiwa. Umeona? Je, mafanikio ni makubwa kama ambavyo tunayafikiria? Hivyo vitu vyote ambavyo najaribu kwenda kuvizungumzia kwenye hii video. Umeona? Kuna sana sana asilimia kubwa ya watu ambao wanakuja hizi nchi, lengo ni moja, inakuwaga kubwa. Lengo ni kujenga maisha, kuwa na maisha bora. Umeona? Yani inakuwaga ndo hicho kitu, yani kwamba mtu unaondoka pale ulipo unahamia sehemu pengine ili uweke maisha yawe bora. Lakini mimi nakwambia kitu vile, maisha yanaweza kuwa bora au yasiwe bora. Na kitu cha msingi cha kujua hapa ni kwamba ili maisha yawe bora au yasiwe bora, yani inategemea na mtu mwenyewe. Umeona? Wako ambao maisha wamefanikiwa na wako ambao ukiwaona unawaonea huruma kwenye hizi nchi hadi unatamani unasema nawe sasa ungerudi tu nyumbani. Umeona? Maisha bora unaweza ukayajenga kama tunavyosema, unajua elimu ni msingi wa maisha. Maisha bora unaweza ukayajenga kwa elimu, unaweza ukajielimisha, ambapo which means sasa kama ukijielimisha na ukipata elimu sahihi kwenye hizi nchi, maanake unaweza ukafanya kazi, ukapata kazi nzuri, ukafanya kazi nzuri ambayo inakulipa vizuri na nini na nini, au ukatengeneza biashara au ukatengeneza kampuni au ukajiajiri, yani ukafanya kitu chako mwenyewe ambacho kitakunufaisha, umeona, ambacho utafaidika na utaonekana kwamba umefanikiwa, unaona. Na watu wengi ambao wanafanikiwa au ambao hawafanikiwi katika hizi nchi ni watu ambao tofauti yake ni kujiandaa vizuri au kujiposition vizuri, umeona. Kujiandaa kwa maana ya kwamba kujifunza mfumo, kama uko Ulaya, kama uko Marekani, kama uko sijui Australia wapi, kujifunza mfumo kwa sababu umefika pale ni nchi mpya, ni wana system mpya, wana taratibu zao mpya. Je, unajifunza ule mfumo, unajifunza hivyo vitu ambavyo vinaendelea katika hiyo nchi? Umeona? Ukiwa ni mwepesi kujifunza vitu vipya, basi mafanikio nje nje niweze kusema, wala sio utani. Kwa maana kwamba yanawezekana. Na usipojifunza hizo vitu, usipojiweka katika position ya kuelewa hiyo mifumo mipya, hakuna tofauti. Yani unaweza ukaishi hapa tu, yani ni bora hata ambavyo ungeishi Bongo, umeona? Haya, wengine wanasema vipi, nakuja unajiuliza kwamba sasa vipi fursa, kwa sababu kuna hii neno fursa. Kuna ambao kwa mfano kama mtu ambaye yuko pro nyumbani, kuna wale mnafanya nini huko bana, fursa ziko nyingi, ziko nyingi Tanzania, au fursa ziko nyingi Kenya. Fursa ziko nyingi nyumbani, fursa ziko nyingi sehemu yoyote. Fursa ziko sehemu, hamna sehemu ambapo hakuna fursa yani kiukweli hamna, as long as kuna watu, kuna biashara, kuna nini, kuna uwezo wa kufanya kazi, kuna uwezo wa kuwekeza, fursa ziko kila sehemu, umeona. Lakini sasa fursa ni kwamba hazijifungui zenyewe, yani huwezi ukafika sehemu ambapo fursa zinakufuata wewe, umeona. Yani wewe sasa hivi mtu akija akikwambia bana, kuna fursa Mwanza, bila wewe kunyanyuka, kwanza inabidi kwanza ukubaliane na hiyo kitu kwamba unataka kwenda kuona, ujifunze kuhusu hiyo fursa Mwanza. Kama amekwambia ni uwekezaji kwenye samaki, itabidi ujifunze samaki ina maana ukiwekeza vipi, itabidi utoke hapo ulipo, utoke hapo Sinza, utoke hapo Mbeya, utoke wapi uende Mwanza, umeona. Kwa hiyo hivyo vyote hivyo ni vitu ambavyo yani wewe unaifuata fursa, wewe unaenda kuifungua fursa, umeona, haijifungui yenyewe. Hivyo hivyo na hata kwa hizi nchi za magharibi fursa zipo, lakini ukimbwela fursa utapishana nazo, umeona. Na fursa kupishana nazo huku kwa sisi ambao ni wageni, vitu vichache sana ambavyo vinaweza vikakufanya aidha upishane na fursa moja kwa moja au zipate. Kitu cha kwanza, kwa mfano kama ukienda katika hizi nchi ambazo ni lugha sio Kiingereza, si ndio? Kwa hiyo obviously inataka ujifunze lugha. Na nisikufiche, yani usipojifunza lugha, ukipuuzia lugha ya nchi ambayo umehamia, utapishana na magari ya hela, utaamini. Unaona? Yani magari ya hela wanakupita wewe, unaona vumbi tu. Unaona? Kwa sababu lugha ndo kila kitu. Katika lugha unaweza ukishajua lugha unaweza ukapata vibali kirahisi, umeona, unaweza ukapata kuungana na watu, yani watu ambao labda kama ni mfanyabiashara kwenye hiyo biashara kirahisi wakakuelewa, unaweza ukawaelewesha ni nini, kitu gani unataka kufanya, unaweza ukajitangaza kirahisi, umeona. Kwa ndo hivyo. Fursa zipo, lakini inabidi kuzifungua na yani inabidi uzitap, unaona. Kwa hiyo inabidi uzitap ili ziweze kufunguka na wewe uweze kuja. Lakini sio kwamba tu fursa eti kwamba tu kama unajua kuna nini wanasema miti na inadondosha hela, hakuna hiyo, umeona. Kwa hiyo watu waliopigika wapo, umeona, na waliotengeneza hela ambao wako vizuri wapo, na ambao wenye maisha ya kawaida wapo, umeona. Kwa hiyo ile kutoka kwenda Ulaya kwenda Marekani au sio ticket ya kubadilisha maisha, unaona. Maisha yatabadilika, lakini sio yatabadilika kutoka namna moja hadi nyingine, kwa sababu kwanza tu umehama nchi, yani kuhama nchi tu maisha yako yatabadilika for better au for worse, umeona, yatabadilika. Lakini ili kuweza kuyabadili for better, na kama unataka kuachieve yale malengo yako yale ambayo ulikuwa unayataka yale ya kimafanikio, basi inabidi kutap hizo potentials, umeona. Na ukiangalia watu, yani ukiangalia kwa katika hizi nchi watu wahamiaji ambao kama sisi wengi, yani watu wanaanzia chini kabisa, kwa sababu unafika kwenye nchi ambayo kwanza lugha hujui, yani hadi barabara ina, yani ni mimi wanaambiaga watu, wanawatania watu wakifika, naambia bana, wewe bado unashikwa mkono kuvuka barabara, kwa sababu mara nyingi mwanzoni unakuwa yani ni kama vile mtoto unafika kwenye nchi mpya, kwa sababu kila kitu inabidi uelekezwe, yani bana hivi hivi, yani unakuwa uelewi, hujui kitu yani, umeona, lugha uelewi, watu wanaongea uelewi. Kwa hiyo na baada ukitumiwa barua sio za makaratasi, inabidi utafute mtu wa kukusomea. Of course sasa hivi labda tofauti, kuna AI labda watu inawasaidia na nini na nini, lakini nikizungumzia kama kwa kipindi hicho inabidi mtu yani utafute mtu wa kukusomea, kukufafanulia ina barua inamaanisha nini, imetoka serikalini, inabidi ufanye vipi. Lakini ndio hivyo. Na watu wanaanzia gani nilivyosema, watu wanaanziaga chini kabisa. Kwa hiyo na hata kikazi katika shughuli watu wanaanziaga zile kazi ambazo aidha hazihitaji lugha, umeona, kazi ambazo zina mtu wa kawaida ambaye yoyote anaweza kafanya. Kazi kama za usafi, kazi za viwandani, kazi za ujenzi na nini na kazi kama hizo hapo. Na hizo kazi hapa ninavyozungumzia usije ukasema huyu jamaa mbona anazungumzia vibaya hizi kazi. Hapana. Hizo kazi wapo watu ambao wanafanya hizo kazi wamefanikiwa na makampuni makubwa ya usafi. Kuna watu wa makampuni makubwa ya kupeleka watu viwandani. Umeona? Lakini inazungumzia ile mwanzo, ile wakati unaanza, yani ile kazi ambayo unafanya mwenyewe, kipato chako cha mwanzo, unaona? Ndio inakuwa hizi kazi ndogo ndogo ambazo nyumba ambazo hizi za chini ambazo nyumbani ndo wanaitaga kazi za zile kazi za mabox, ile tunasema kubeba box, sio box physical, but manake ni kazi ile physical ambayo unatumia mikono na nini, umeona? Kwa hiyo wengi wao, yani ukiangalia asilimia kubwa, ni wachache sana ambao unakuta ametoka labda ameajiriwa moja kwa moja, ametoka Tanzania amekuja moja kwa moja kikazi. Yani Au ametoka Kenya amekuja kikazi au hivi, ni wachache, unaona. Asilimia kubwa ni watu ambao wanakuja, amekutana na mtu amependana, amekuja labda kwa shule, amesoma shule, kwa hiyo naye ataanzia kule kule, umeona. Kuna wengine wanakuja kwa asylum, amekuja anasema kwamba yeye ni mkimbizi, ametokea labda sijui Congo au wapi, kwa hiyo wote wanaanzia kule kule chini. Kwa jinsi gani unatoka pale chini kwenda juu inategemeana na wewe mwenyewe. Hakunaga ile guarantee kwamba utafika hapo juu. Na unaweza ukafika Marekani au Tanzania au Ulaya au Australia, unaweza ukafika maskini na ukafa maskini. Hiyo inawezekana kabisa. Unaweza ukafika na utajiri fulani hata kidogo ambao labda ulitoka nao nyumbani na ukafa maskini kabisa, na unaweza ukafika maskini ukaenda na kutajirika kiaina au ukawa na maisha mazuri kuliko yale ya nyuma. Kwa hiyo vyote vinawezekana na vyote vinategemea na wewe mwenyewe. Yani ile common denominator tunasema KKD, KDS ni wewe mwenyewe, umeona? Ambayo kwamba chochote utachofanya wewe ndio, yani wewe ndio una nafasi ya kushape hayo maisha yako. Ukiangalia wapo watu wapo katika position zote. Kuna watu ambao wametoka huko nyumbani wamefika huko wana kazi yani nzuri za kutisha kabisa. Yani mtu ana kazi nzuri serikalini au ana kazi nzuri wapi au ana kazi nzuri kwenye kampuni fulani, kampuni kubwa. Unakuta mtu anafanya kazi huko hapo nini nini, yani ni exec, yani wale ma executive watu wanapata kazi wanaingiza hela nzuri, wapo. Umeona? Kuna kwa uwezekano wa kupata kazi nzuri na kuwa na maisha yale mazuri kabisa yale fresh yale, unaona, upo, umeona. Na uwezekano wa kukosa kazi na kuishi maisha tu yani mieyusho upo. Uwezekano wa kuwa homeless upo, uwezekano wa kuishi kwenye mansion upo. Yani kwa kila kitu kipo na kinawezekana, umeona. Lakini una kifaa, yani wewe mwenyewe unafanya nini ili kukifikia, unaona. Kwa nchi ambazo kama hizi za lugha kama hizi Kidachi, sio Kidanish, sio nini, Kiswedish, sio nini na nini, kitu ya kwanza ambao watu yani wanatakiwa wajue, lugha ndo kila kitu. Yani lugha na kuhakikisha kwamba yani vibali vyako viko sawa sawa, umeona. Lugha na vibali vikikaa sawa, yani kupata hizi kazi au kazi za ambazo zina kipato kizuri au ambazo zitakuhakikishia maisha ambayo ni mazuri, inakuwa ni rahisi zaidi kuliko ukipuuzia lugha. Kwa hiyo kwenye msingi hapo kwenye lugha inabidi uweke upigie mstari, kwa sababu nitazungumzia sana lugha kwa sababu ni mfano ambao mimi mwenyewe nimeupitia, si ndio? Kwa hiyo najua umuhimu wake. Sasa kitu kingine ya kulinganisha ambayo unatakiwa ujue kabla hujaondoka, sio kafikiria tu kwamba huku unajua kuna ile unaona tu maisha ya watu wanaishi vizuri, nyumba nzuri, sijui nini na nini na nini. Isikudanganye bana. Gharama za maisha ni kubwa. Umeona? Na hapa simaanishi kukutisha kwamba nani yani wewe njoo kama unakuja, kama unaenda sehemu hii kwenda fresh, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Ndio maana watu wapo huko wanaishi. Ila inatakiwa ujue kwamba gharama za maisha ni kubwa, lakini pia mishahara ni mikubwa pia. Kwa hiyo ni kwamba zile gharama za maisha na aina ya mishahara zinaendana, lakini ina maana, kwa maana hiyo ni kwamba ili uwe na extra inabidi aidha uwe na kazi nzuri, au kwa nchi kama Marekani na nini watu wanafanya kazi mbili tatu, ambao kidogo kwa Europe haipo. Umeona? Ili uweze kukidhi, uweze kulipa kodi, uweze kuwa na chakula, uweze kuwa na usafiri, umeona? Kuna standard fulani ya maisha ambayo yani yule mtu wa maisha ya kawaida kwa huku kuna standard fulani ya maisha ambayo inakuwepo, ambayo kwa nyumbani naweza kusema ni standard ambayo sana sana inabidi mtu uwe na hela nyingi zaidi kutokana na sisi unajua miundombinu na nini na nini, inabidi sasa yani kwa mfano kuna standard ya maisha mtu huko anaweza akafikia kwa kuwa tu na baiskeli, kwa sababu kwa kuwa na baiskeli unaweza ukamove yani mji mzima kwa urahisi, umeona. Lakini ili umove kirahisi na kwa raha Dar es Salaam inabidi uwe na gari, umeona. Kuna maana kwamba kuna hela fulani inabidi uwe nayo Bongo au Dar es Salaam au Nairobi, yani ambayo iko juu zaidi ili uweze kukufikishia kiwango sawa cha maisha na hela ambayo mtu ambaye anatakiwa awe nayo huku kwa mfano. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo tukuangalia, je, umeona haya vyakula sijui nini, gharama ziko juu, gharama za usafiri na nini, mtu ukitaka kumiliki gari kwa mfano kama kwa Europe kodi ziko juu na vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo ni vitu inatakiwa uvifahamu, lakini haimaanishi kwamba kwa kusema hivyo basi haiwezekani. Ndio maana kuna watu wanaishi maisha mazuri zaidi kuliko wengine na hivyo vitu vinawezekana. Ukifanya kazi na nini na nini inawezekana vizuri kabisa.
Umeona? Kwa hiyo unavyokuwa unajiandaa au unavyokuwa unafikiria kuja, inabidi ugundue hiyo kwamba mishahara mikubwa, lakini asilimia kubwa huo mshahara unaliwa na kulipia ile standard ya maisha ambayo utakuwa unaishi. Umeona? Ile standard ya maisha ambayo tunasema standard ya maisha ya nchi hiyo, umeona, ambayo inawezekana ikawa labda ni kubwa kuliko ya unakotoka, lakini ujue kwamba kuna price you pay to get that standard of living. Umeona? Kuna issue ya makazi sasa. Kuhusu issue ya makazi, of course, kwa sababu hizi nchi zina regulations na nini na vitu vingine sio ni ukweli ambao haufichiki. Unaona kwenye ma TV, unaona na nini, majengo yako vizuri, kuna issue za usafi, kuna issue za nini, umeona. Hakunaga yale majengo ambayo yanaporomoka yanaanguka anguka kama yale ya National Housing yale, unakuta madirisha kuna sheria na regulations ambazo ziko tu, yani kwamba unaweza, yani ukiwa unakaa sehemu kwenye nyumba inakuwa iko decent, umeona. Lakini ndio hivyo sasa, kuna tendency ya kwamba wahamiaji mnaenda mnakaa sehemu moja. Yani kuna sehemu ambazo sasa baadaye ndo utajadili kama ni ubaguzi au sio ubaguzi, lakini zinakuja kuitwa ni maeneo ya ghetto. Yani unakuta sasa ndo watu mmejazana hapo wa Afrika na watu wa Waarabu, basi mnakuta mmejazana sehemu moja, kwa hiyo mnakaa sehemu moja na nini. Hizo sehemu unaweza kukuta kuna sehemu zingine ziko hivyo afu ziko poa, unaweza ukakaa sehemu ambayo kama hiyo na ukaishi vizuri. Mimi nimeshakaa sehemu kama hiyo kwa mfano na ukaishi vizuri tu kabisa, lakini kuna sehemu zingine ambazo inakuwa labda ni hatari zaidi. Yani unafika kule unakuta kwamba kweli ni ghetto ghetto. Yani kwa mfano kama ukienda maeneo kama Ufaransa hivi, kuna maeneo ni ghetto ghetto, yani unakuta hadi lile eneo linatawaliwa na shehe fulani hivi, yani kuna shehe fulani yeye ndo anasimamia show, umeona. Kwa hiyo uwezekano huo upo wa kwenda kukaa kwenye makazi ambayo ni bora kabisa, ambayo yani umeona unaweza kukaa maeneo ambayo ni bora kabisa, ambayo ni safi hivi hivi. Na kuna sehemu nyingine inategemea na mji, inategemea na nchi. Kuna sehemu zingine unakuta ni ghetto hivyo, watu wanaenda wanakaa kwenye ghettos kama hivyo. Sehemu ambapo unakuta kidogo labda ni nani, kuna watu wanakaa kwenye vyumba vya kushare, umeona. Kuna watu wanakaa kwenye nyumba afu wanashare labda jiko na nini, afu mnakuwa na kila mtu ana chumba chake, na sehemu zote hizo bado ni gharama ni kubwa, umeona. Kwa hiyo kupata nyumba nzuri, umeona, kupata nyumba nzuri, nchi nyingi kupata nyumba nzuri inategemea na wanaangalia kuna fedha, kuna ile kulipia kodi, kodi inakuwa iko juu kwa mfano. Lakini nchi nyingi wanakuja pia wanaangalia ni historia yako ya kifedha, yani una vipi, unapata shingapi, umeona, unapata vipi mshahara, unafanya kazi gani. Kama niliuliza kwa Ufaransa, unafanya kazi gani na nini, inaweza kategemea unapata nyumba sehemu gani na vipi, umeona. Lakini kuna sehemu nchi nyingine zimebalance balance kama Denmark kidogo unakuta hizo issue za kifedha na nini wamezuia zuia, lakini ni vitu fulani ambavyo unaweza kukuta tu ile kodi mwenyewe ikakubagua maeneo fulani usiende kukaa, umeona. Kitu kingine ambacho kipo kwenye hizi nchi ni ubaguzi, umeona. Lakini ubaguzi inabidi uwe makini unavyozungumzia, kwa sababu ubaguzi kwanza upo dunia nzima. Nchi yoyote ile, nitaja moja nchi nitakwambia kuna ubaguzi. Lakini sasa ubaguzi pia uko tofauti tofauti. Kwa mfano ukija kwenye hizi western nchi za West hizi kwa mfano, kuna watu wanaotoka East ni weupe wenzao, lakini kuna kubaguliwa fulani, umeona? Wanabaguliwa fulani kwa sababu wanachukuliwa wametoka kwenye nchi ambazo ni maskini kidogo, umeona? Na wanavyokuja huku kwa sababu wanakuja wanafanya zile kazi ambazo watu wazao huku hawataki kufanya, zile kazi za mashambani na nini na nini. Kwa hiyo unakuta kuna kaubaguzi fulani pale. Alafu kuna ule ubaguzi wa sisi watu weusi. Yaani ubaguzi wa sisi weusi kidogo unakuwa umepanda, kwa sababu sasa kwanza tunabaguliwa na hawa ambao wamebaguliwa, alafu tunabaguliwa na wale ambao wanabagua hawa, alafu tena kuna hawa wa chini hawa ambao tunabaguliwa pamoja Waarabu na wenyewe wanatubagua sisi. Yaani sisi weusi kama vile tunaonewa, tunakuwa tuko mwishoni. Lakini na hizi zote inatofautiana pia nchi na nchi, inatofautiana wapi na wapi unakaa. Kuna ubaguzi ambao wengine wanakutana nao ni ambao uko ule wa waziwazi, kuna ubaguzi ambao uko saro, ule ubaguzi fulani yani wa chini chini, unaona? Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba yani ukiweka kama ubaguzi ndio kitu ambacho kinakufanya usihamie hizi nchi, basi ni bora ukae nyumbani. Lakini pia ni bora ukae nyumbani, bora ukakae sasa sehemu kabisa, sio nyumbani tu, pia usiende kama Dar hivi au tuseme usiende sehemu ambapo sio kabila lako lipo. Nenda baki yani kabisa, kama ni Tukuyu basi baki Tukuyu. Hapo ndo kidogo unaweza ukakwepa kabisa ubaguzi. Otherwise ubaguzi upo kila sehemu. Umeona? Na ni wewe mwenyewe utavoamua kujiposition, kwa sababu unaweza ukajiposition ukawa prone Kubaguliwa, au unaweza ukaamua kujiposition kiasi kwamba ubaguzi unaochukulia hivyo juu kwa juu. Anyway, kwa unaweza kuta kwamba katika na hiyo katika kupokelewa, wengine kuna ubaguzi mwingine unaweza kuupata kutokana na jinsi unavyopokea, jinsi wenyeji wanavyokupokea. Umeona? Jinsi mji gani, nchi gani unayoenda itadetermine aina ya ubaguzi ambao utakutana nao, mji, jamii ya watu, umeona? Jinsi wewe mwenyewe unavyojipresent, unavyofika katika hiyo nchi au unavyofika katika hiyo jamii, unajipresent vipi? Kwa sababu watu pia wanaweza kukubagua kutokana na jinsi ambavyo umejipresent. Umeona? Kwa hiyo kuna namna unaweza ukaamua sio kukwepa, lakini kujaribu ku minimize hizo athari za ubaguzi ukiweza kugundua toka mwanzo ubaguzi uko vipi. Na kwa katika hizi nchi bana tu, kuna wenzetu weupe ambao wanatubagua sisi watu ambao sio weupe, ambao sio watu weupe na ni weusi, Waarabu, sio na nini na nini na nini. Kwa unakuta sasa tuko kwenye hiyo kundi moja ndo tunabaguliwa hapo chini. Lakini sasa tena unakuta tena na hao Waarabu wa nini na wenyewe tena wanaona kama bana sisi wewe katika mimi wewe kidogo ni zaidi na yeye anakubagua zaidi hivyo, umeona. Lakini kuna ubaguzi pia ambao kuna changamoto katika issue za ajira na nini na nini. Unaweza ukafika tu unaweza ukafika ukajitambulisha vizuri, uwezo wako labda wa kielimu au nini, kaonekana unaweza ukakunyima kazi kutokana na mtu anakuona kwamba wewe bana jina lako la mwisho hilo Mwamsojo hilo alielewi elewi vizuri, umeona. Kwa na hii ipo, yani huu upo kwa sababu kiukweli ndo nilikuwa natolea mfano mmoja kwamba ulikotoka kutadetermine, yani ukihamia nchi ya watu, yani obviously yani itakuwa vigumu kupata the same na wale watu ambao wako pale, na system ziko hivyo ambavyo yani ni unfortunate, lakini ndo ziko hivyo. Na natoleaga mfano wangu mi wangu binafsi, nilivyomaliza masters degree hapa, tulikuwa tuko wanane darasani, sita walipata kazi kabla tujamaliza chuo, umeona, na wote walikuwa ni watu ni wa hapa hapa, umeona, walipata kazi straight, yani wengine walipata mwanzo mwaka wa tatu karibu na isha, wengine tulivyomaliza thesis nini wakapata, tukabaki mimi na dada mmoja alikuwa anatoka Taiwan. Kwa sisi ndo tukabaki. Baada ya mwaka mmoja yule dada akapata kazi, umeona. Mimi bana ngedele mzee niko kazi ya tafuta tuma maombi wapi wapi wapi, umeona. Lakini baadaye tena nikaja baadaye nikapata, kuna vitu ikabidi ni tweak na nini na nini na nini, nikaja nikapata kazi na nini fresh. Lakini nataka nijaribu kuelezea tena hapo, lakini huwa mimi siwalaumu moja kwa moja kwa sababu mimi katika kitu nilichosoma ni vitu hizi za policy za kilimo na nini na nini na nini. Ni kama kazi ningefanya ilikuwa ni kwenye hizo, kwenye policy making na kwenye wizara na vitu kama hivyo. Sasa inakuwa vigumu pia kwa sababu kama ndio hivyo lugha, kipindi nimemaliza lugha sijui, na unajua sasa kuna kujifunza lugha ya kuongea kama hivi, unaweza kaongea ukapiga saga au ya kuchati kwenye WhatsApp, lakini kuna lugha ile ya kuitumia ofisini, umeona. Kwa hiyo nilikuwa pia nawaelewa kwa sababu mara nyingi walikuwa wakininyima hiyo kazi, wanasema da, sasa hapa hii kazi ina involve kwenda kuongea na wakulima, unaona. Sasa kuongea na wakulima huwezi ukaanza fika pale ukaanza kumwambia, "Hey, my name is Oswald, unajua by the way I don't speak Danish, ngoja nikuambie bana mbolea hizi na hizi." Umeona? Kwa hiyo unakuwa unawaelewa fulani hivi, umeona kwamba anyway unawapa nani ile nini tunasema, unawapa nafasi ya yani reasonable doubt, umeona. Lakini sana sana ni kwamba ndo kama hivyo nilivyosema, ni sawa lugha nitazungumzia sana kwa sababu lugha ina affect sana sasa kwa hizi nchi ambazo ni non speaking English speaking countries. Lakini hata sehemu ambazo zinaongea Kiingereza, unajua ndio hiyo watu nataka wajue. Unajua hata unaweza ukaongea Kiingereza ukienda Ireland, yani ni kama unaenda kujifunza tu upya, kwa sababu wale jamaa anaweza kukuongelea kitu sentence ukatoka mtupu. Umeona, kutokana na namna wanavyoongea. Umeona, kwa wanavyoongea, japokuwa wanaongea Kiingereza, lakini yani namna wanavyoongea ni sawa na unajifunza lugha mpya. Umeona, ukienda kuishi Marekani huko kwa wanugu kabisa huko watakupigia maslang, yani unaweza ukatoka vumbi limekuganda kooni. Umeona, kwa hiyo ndio hivyo, lugha ni kitu cha muhimu sana. Umeona, kitu kingine cha muhimu ambacho watu yani ambacho kipo huku yani ambao ni issue ya vibali na kwa sababu vibali ndio vinaamua hatima yako, hatima ya maisha ya mtu. Umeona, kama kukaa bila vibali ni maisha magumu kweli. Yani mimi ukiniuliza sasa hivi, ukiniambia ila sema, kuna ile kauli wanasema bora kuwa mbwa Ulaya, ni uongo mtupu, kwa sababu kuwa mtu Ulaya afu una vibali, yani ni kitu kimoja balaa sana. Hiyo hapo hata level ya mbwa hujafikia, yani ni mtu yani. Kwa hiyo maana utakosa vibali. Yani kama kwa nani iko centralized sana, kama kwa Ulaya iko centralized sana, yani huwezi kwenda hospitali, huwezi kufungua bank account, umeona? Yani wewe kama ndo wanawake ni hatari zaidi, kwa sababu yani unaweza mtu akaku sexual harass ukashindwa hata kuita polisi, maana unahofia ukiita polisi Makaratasi yako hayako sawa, umeona, mtu anaweza akakufanyisha kazi asikulipe au akakulipa kidogo, umeona eh? Umeona. Kwa hiyo yani inakuwa sio kitu, yani ni kitu cha hatari kiukweli. Kwa hiyo ni vizuri mtu kama hivyo, yani kwa vibali ni kitu cha muhimu sana na kiukweli ni kwamba wapo watu ambao hawana vibali na maisha yao ni magumu kweli. Yani kwa hiyo kabla ndugu yako hujamsumbua sana na kuomba hela zitumwe, hebu jaribu kufuatilia, je, status yake yuko vipi? Kwa sababu unaweza kukuta mjomba anahangaika huko hata vibali hana, umeona, afu wewe ndo message za kila siku, oh, inatakiwa 300,000, 500,000, si laki ngapi, umeona bana, inakuwa kidogo tatizo, umeona. Kwa hiyo na njia rahisi za kupata vibali kwa haraka sasa kwa hizi nchi ni kwa mfano umekuja kusoma, yani obviously kama umekuja kusoma manake kibali utapata kirahisi, utapata cha kusoma na nini na nini ambacho kitakupa uwezo pia wa kufanya kazi labda masaa 20 na vitu kama hivyo. Lakini unaweza ukaja pia labda umeoa kwa ndoa au kwa kazi, umeona. Hizo ndio njia ambazo kwa ujumla ni rahisi kupata vibali na nini, umeona. Umekuja labda kama ni mkimbizi na vitu kama hivyo, umeona. Ni vitu ambavyo vina, lakini vitu vyote ni rahisi kupata, lakini vyote hivi vinachukua muda. Yani sio kitu eti kwamba unafika tu unapewa kibali. Yani hivi vitu vinachukua muda na ni gharama, yani umeona. Vinachukua muda, ni gharama, kuna paperwork, kuna nini na nini na nini na nini, alafu inabidi hii ulipie, unaona. Ukilipia ndio hivyo unakuta baadaye mtu unapata. Lakini at least inakuwa ni vitu vinakuwa na urahisi kidogo. Kwa mfano hiyo kusoma, kazi na issue za ndoa inakuwa kidogo na urahisi kuliko mtu ambaye anaomba labda ukimbizi. Unajua ukifika unaomba ukimbizi inabidi wa research kwamba kweli unatoka hiyo nchi au nini nini, mambo yanakuwa ya kwa kibao. Lakini wako watu ambao wanafika kama wakimbizi na wako fresh, umeona. Sasa kitu kimoja ni kwamba kwa nini nasema jitahidi sana uwe na kibali. Yani ni muhimu kuwa na kibali katika hizi nchi. Kwa sababu usipokuwa nacho yani maisha yako yatakuwa ni maisha ya hofu tu. Yani utakuwa unaishi kama ngedere, unaona? Yani utakuwa unaishi kwa kujificha jificha. Watu wengi ambao wapo huko hawana vibali. Yani hawako huru. Yani mtu anafika anaweza hadi aka kwenye situation anahitaji msaada wa polisi au anahitaji msaada wa ambulance, unashindwa kupiku nani kwa sababu unahofia kwamba ukienda huko ndo unaweza usirudi, unaona? Watu hawasafiri, unashindwa kusafiri, unajua yani kama uko Sweden basi unaishia Sweden tu hapo hapo, hata kutoka kuja Denmark hapo tu karibu au wapi inakuwa vigumu kwa sababu unahofia kwamba ukitoka inaweza ikawa ndo basi tena, unaona? Na inakufanya ukubali kazi hata ambazo ni za manyanyaso, unajua, kwa sababu hauna ile kiburi ya kusema kwamba nitatafuta kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo watu wanakulipa mishahara ya ajabu, kazi za manyanyaso, kwa sababu inabidi wakulipe chini ya meza. So ni kitu ambacho mimi nashauri avoid. Kama unaona uwezi, kama umeona imeshindikana njia nani halali, subiri, tafuta njia halali itakusaidia. Umeona bana. Sasa kitu kingine kikubwa ambacho kipo huku ni msongo wa mawazo. Yani ukija lazima msongo wa mawazo lazima ukupate. Kwa hiyo ni wewe jinsi utavyodili nao. Kwa sababu msongo wa mawazo unatokana na hivyo upweke, tofauti za kimila na nini. Yaani unafika unakutana na vitu ambavyo hujazoea. Watu wako closed, umeona? Kwa hiyo unakuta yani utakutana na huo upweke, afu unakuta yani msongo unakuwepo. Kwa hiyo sasa na watu wengi, nisikufiche, watu wengi ambao wako Ulaya au Marekani au nani, ukikuta wameingia kwenye ile shimo sio la kupiga sana mitungi au kufanya nini, ni upweke na msongo wa mawazo. Yaani watu hivyo vitu viwili ndio vinachangia kwa asilimia kubwa sasa kwa sisi watu tunaotoka Afrika. Unaona, kwa sababu watu tunaotoka Afrika tumezoea ile kundi kundi tu, yani unatoka nje tuna zile therapy session ambazo ziko tu zinakufuata popote ulipo. Ukienda baa, yani watu wamekuzunguka tu, watu wanaanza kukusema, wanaanza kukuambia vitu yani ambavyo yani unafika pale unataja shida yako hadi mtu anafika anataja shida zake hadi unajiona kwamba wewe uko fortunate enough, umeona? Na hizo zote ni therapy fulani ambazo tunazichukulia for granted, lakini ni kubwa. Sasa ukihama nchi ndio hizo zinakuja zinasababisha watu wanakuwa na hizo changamoto za mawazo na msongo wa mawazo na upweke, umeona? Kwa hiyo ni muhimu kuwa yani ile na inatoka hivyo kwa sababu familia iko mbali, marafiki hawakaribu hawapo, umeona? Issue ya lugha na yenyewe ni kitu ambacho inaweza kukuathiri kwa sababu yani unakuwa unatumia akili nyingi, inabidi ufikirie kwa lugha nyingine. Imagine. Fika sehemu unakuta tu mara watu wanazungumza kitu wamecheka, yani afu wewe hujaelewa hata wamecheka kwa sababu gani, umeona?
Lazima upate matatizo ya akili. Umeona? Na wapo na japokuwa yani kwa hizi nchi usaidizi, yani tuseme kwa ujumla, yani kama mtu uko na hiyo situation ya msongo wa mawazo na nini, zipo wana issue za kisaikolojia na nini unaweza ukapata, kuna vikundi mbalimbali, yani watu wana ule ka utamaduni fulani ka kusaidia saidia. Kuna watu ile unakuta mapensionist wamejiunga wanafanya kijishughuli fulani, yani unaweza ukavolunteer, unaweza ukafanya nini, vitu hivyo vipo. Kwa mfano mimi nakumbuka mimi mwenyewe kitu kimoja kilinisaidia sana hiyo issue ya kijamii jamii, kwa sababu hiyo mwaka 2013 hivi 2014, kwa sababu mara nyingi inakuwaga yani hizi issue za msongo na nini zinaanzaga kukuhiti mwaka wa kwanza wa pili, kwa sababu mwaka wa pili wa tatu hivi, kwa sababu mwaka wa kwanza ule unakuwa bado uko excited, unashangaa magorofa, unajua, na mambo mengi, unakuwa una muda wa kujifunza mambo mengi sana, kwa hiyo kidogo yanakuwa yanakupumbaza, lakini baadaye ukifika ukianza kusettle unakuta. Sasa mimi binafsi nilikuwa na kiskuta kipikipiki kidogo ile na kuendea kazini na nini na nini. Siku moja nimeingia kwenye Facebook nikakuta kuna group la wameanzisha la wamiliki skuta hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo jamaa wanakutana sijui kila wanakutana kila baada mara moja kwa mwezi, zurura zurura na viskuta vile kama ka gang fulani hivi, lakini ka viskuta kwa hiyo kama kanachekesha fulani hivi, kwa sababu sio yale mapikipiki makubwa, vipikipiki vile wee, umeona, basi mnakunywa bia nini nini, mnafanya barbecue. Nikajiunga nayo, ilinisaidia yani hapo na kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa sijatengeneza network kubwa ya watu wa East Africa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri yani, ile ikanisaidia kuna nini. Kwa hiyo wenzetu kidogo wana vitu kama hivyo ambavyo unaweza vikakusaidia mtu ukatokana na hizo issue za upweke na nini na nini, umeona. Na nisikufiche, kuna kitu kimoja lazima nikiongea haraka haraka. Kitu kingine kinachowatesa na kuwapa watu uchizi huku ni familia Afrika. Yaani zile simu za kutegemea kwamba ni kama vile hela zinadondoka kwenye miti zile zinawaua sana watu. Na siwalaumu sana Afrika wa familia, kwa sababu na watu wa diaspora wanachangia sana watu wa nyumbani kuamini hivyo. Yaani watu wanapenda waaminishi kama maisha yao ni yako vizuri. Watu wanapenda kuaminika kama vile wana hela. Watu wanapenda kuaminika kama maisha yao yako hivi na hivi na hivi. Hizo Instagram zao wamezilipua na picha za magari ambao hawamiliki. Umeona? Kwa hiyo sasa watu wa nyumbani wanaona kwamba kama ndio hivyo, mimi nitakaje na shida ya 200,000 afu mjomba umepiga picha na Lamborghini, kumbe Lamborghini yenyewe umekutana nayo tu mtaani, umesimama pembeni yake. Umeona bana? Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho ni muhimu kujua kwamba sio yale maisha yale ambao watu yani yale maisha unayo present au unayo imagine wewe kuhusu watu wa nani, inawezekana ikawa sio sawa, kwa sababu watu wanapitia ugumu kama watu wanavyopitia ugumu mwingine. Watu wanapitia watu hawana hela, watu wana umaskini, kama sehemu pengine, na wenye hela wana hela kama sehemu pengine. Kwa hiyo kabla huja mpa wakati mgumu ndugu yako, basi jaribu kuangalia situation ambayo yuko nayo. Unaona? Watu wanaamini kwamba pesa iko kibao Ulaya, watu wanaamini kwamba yani kila kitu kiko, yani watu wanaamini kwamba kila mtu Ulaya anakula bata au kila mtu Marekani au Australia anakula bata. Si kweli. Umeona? Watu wapo wanaokula bata na fresh na wana hela na nini na nini, lakini wapo ambao wanahangaika na kupigana na kutafuta hiyo senti hadi senti ya mwisho. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri vitu kama hivyo tu kuviweka kwenye consideration. Umeona? Na ukiachana na hivyo sasa, kingine kinachowapa watu ugumu sana na kuwafanya watu waishie kwenye mitungi na kwenye vitu kama hivyo ni issue ya kutuma hela nyumbani. Unaona? Yani watu wanawapa sana mzigo ndugu zao ambao wako nje bila hata kuwa fair. Unajua kuna ile unafika tu mnambwagia mizigo yani mtu mmoja kwa sababu yuko nje. Umeona? Lakini sasa na sisi watu wa nje hatuko mara nyingi hatusemi kama hatuna hela hatusemi. Yani wewe mtu anaenda anapigana anajinyima, unaona, kwa hiyo anaenda anatuma. Kwa hiyo na ile sasa inatengeneza, kwa sababu watu wanakuta kila wakikupigia simu wewe hujawahi sema hata sina hela. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba wewe muda wote una hela. Maana ukiombwa hela inabidi sasa upigane, unaenda unatafuta, unakopa, unakopa, unatuma. Unaona? Watu hawafikiri kwamba umekopa au umefanya nini au umejinyima au umejinyima. Wanaona tu ni kama vile bana, jamani nilimpigia simu asubuhi akatuma hela jioni. Basi inawezekana kesho anampigia simu asubuhi atatuma hela jioni. Na wewe kweli unafanya hivyo, kwa hiyo ni wrong signal kwa wrong signal yani, umeona? Kwa hiyo unakuta watu wanafika kwenye mawazo, umeona, wanaingia kwenye mawazo, wanaingia kwenye mitungi na vitu kama hivyo. Ninarudi tena pale kwamba lugha ndo nyenzo yani ya mafanikio, kwa sababu lugha itadetermine utafanya kazi gani, Umeona? Lugha itadetermine utapata marafiki gani, lugha itadetermine jinsi gani jamii itakuona kwa maana ya heshima au nini, jamii ile, jamii ya nchi yako uliyoenda itakuchukulia, kwa sababu ukifika ukiongea lugha ya kwao wanaweza wakakukaribisha zaidi kama mwenzao. Umeona? Umeona, lugha itasaidia ukipata kwa mfano emergency hospitali, hata kujielezea tu, kwa sababu unaweza ukatibiwa kitu kimoja kumbe una tatizo nyingine. Mambo ya benki, mambo ya kisheria na vitu kama hivyo, document zile kusoma, kuzielewa, au mtu ukienda kuhitaji kuomba msaada, kwa sababu misaada iko mingi huko. Kuna misaada unaweza ukalipiwa kodi za nyumba, unaweza ukafanya nini, lakini misaada yote lazima ujieleze, lazima uombe, lazima uapply, lazima ujue, lazima usome somewhere kwamba kweli ni vitu hivi vipo. Umeona? Kwa bila lugha ngoma inakula kwako. Yani ndio maana nisema nitarudi sana kwenye lugha hapo sasa kwa hizi nchi ambazo sio English speakers, lakini ni kwa ujumla, umeona? Ina nafasi kubwa sana yani katika kurahisisha maisha yako, umeona? Na ukiangalia wengi, ukiangalia asilimia kubwa watu ambao wamefanikiwa, yani ambao katika hizi nchi wameendana nazo, wametafuta namna ya kuelewa lugha. Inawezekana sio tu kwamba hata kama kwa sasa hivi, inawezekana sio lazima tu kwamba kuelewa moja kwa moja, lakini namna tu ya kuweza ukipata taarifa kuweza kuingia online na kujaribu kuelewa zina maana kitu gani katika hiyo lugha, kutranslate, kutumia tools za AI kwa kipindi hiki. Zamani ilikuwa hamna, kwa sababu ilikuwa lazima utafute mtu akusomee document akueleweshe, au kama ilikuwa Google Translate, ilikuwa yani hata Google Translate yenyewe ilikuwa inabidi uende utype, yani utype alafu utype ili uweze kupata. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani na kuchosha fulani, lakini sasa hivi ni vitu virahisi, na unaona kabisa tofauti ya watu ambao wanawekeza katika lugha kuelewa na kuelewa vitu vinavyokuwa presented kwao na ambao hawawekezi katika lugha. You can easily see. Umeona? Na utamaduni kama ulimetoka zako nani ukitegemea kwamba utamaduni utakuwa tu utaishi utamaduni wako, sahau, kwa sababu hizi nchi za nani zina utamaduni wake tofauti. Na uko tofauti kabisa na utamaduni wa Kiafrika. Huku watu wana ukimya, umeona ile sio watu waongeongei sana. Kuna ubinafsi fulani, kwa maana nikisema ubinafsi ni kwamba yani watu wanajitegemea, yani watu wanahakikisha kila kitu, yani watu wako self sufficient, unaona? Na hakunaga hizo issue za ujamaa ujamaa ile, umeona? Yani uwezi yani wako self sufficient kwa maana kwamba huwezi kwenda kumuomba chumvi jirani, lakini hawana issue za ujamaa ujamaa zile, sijui umefiwa na au unaoa, sijui tukuchangie, sijui umefanya nini, sijui mchango wa nini, sijui tukutane tufanye nini, hamna, kila mtu anajitegemea, umeona? Kwa hiyo watu kama umezoea issue ya uswahilini zile kama ambazo tumekulia sisi zile za kwamba yani jamii na kutekea, yani ukitoka zako nje hapo tu unakutana na mtu hivi hivi, au unataka kuoa watu wote mtaani wanakuchangia, au unataka kufanya hivi. Basi kama ukiwa unategemea hivyo basi utapata shida sana, kwa sababu inatakiwa ujifunze kuwa self sufficient, kwa maana kwamba uwe na akiba, umeona, uwe kama na insurances ambazo zinatekea vitu, umeona. Inatakiwa uwe yani uwe na namna fulani ya kujiandaa katika vitu zako ili uweze kujitegemea na ubinafsi yani fulani hivi wa kuweza kujitegemea. Unaona, kwa hiyo hakunaga huo utamaduni kama wa nyumbani. Kwa hiyo ndo hiyo tofauti iko kubwa. Na Waafrika kidogo kidogo tunakuwa tuko wazuri katika kutengeneza hizo katika makundi yetu kujikusanya na kujaribu ku take care of each other, yani ile kila mtu kusaidiana, lakini mwisho wa siku hiyo sio kitu ambayo unaweza kusema 100% unaitegemea. Yani inabidi tu mwenyewe umejiandaa kama lolote lolote likitokea. Umeona bana? Ukiweza kubalance kati ya mila za nyumbani na mila za huku, yani maisha yako yatakuwa marahisi, kwa sababu pia uwezi ukaacha mila zako tu eti kwamba wewe umehamia nchi hii basi, hapana. Yani unachotakiwa ni kwamba uchukue zile mila zako, lakini uje ubalance hizi, uangalie ni vitu gani unaweza kuvichukua uchanganye na vile vitu ambavyo unaweza kuvichukua katika nchi uliohamia, unaona. Lakini sio uwezi ukatoka tu na mila zako zote ukatoka zako huko, sisi tunakeketa wanawake, ukaja hapa ukataka kumkeketa mtoto wako, ndio watakushangaa. Umeona? Kuna baadhi ya mila unaweza ukazibeba, watakushangaa, sio watakushangaa, utaenda jela samani. Lakini kwa baadhi ya mila unaweza ukazibeba. Kama wewe unapenda kula migebuka kwa mfano, unaweza kuhakikisha kwamba kuna mgebuka unaliwa hapo nyumbani kila wiki at least mara moja. Umeona? Kama kuna mila hizi za kukutana kutana ambazo tunafanya, ambazo unakuta Tanzania wa East Africa kuna ile design tunafanya, lakini kuna mila zingine ambazo huwezi haziwezi kuhama mipaka. Unaona, ukianza kuleta mila za kwamba kwenu basi mna sharia law, basi mwanamke hatakiwi kufanya hivi, basi ukaleta zako hapa, utajikuta unaishia jela. Kwa hiyo ni vitu inatakiwa tu uweze kubalance ili uweze kuenjoy, uweze kuwa na ule unyumbani na kuweza kuenjoy kwenye hiyo nchi ambao umehamia au unaishi au hiyo nchi ambayo unaifikiria, umeona. Lakini tu kwamba eti kwamba kwa sababu watu wana ile kuzungumzia, ndio maana hapa nazungumzia yani ule uhalisia. Watu tamaduni za huko no, hamna. Kila kitu kinawezekana. Umeona, kila kitu kinawezekana na unaweza ukaishi na tamaduni zako za nyumbani. Umeona, kuna zile tu ambazo zinaweza zisiwe legal, umeona, kwa sababu siku zote inabidi uishi within the legal means. Yani hakikisha kwamba jela uendi. Umeona maana? Na njia kuu ya kupanda au kushuka katika maisha ni elimu. Yani, na elimu sio maana tu ya kwamba kwenda darasani kusoma, ni ile kujifunza, yani kujielimisha kuhusu kile kitu unachofanya. Kama wewe ni plumber, chukua kozi, wenzetu kuna kozi, fanya hivi, jielimishe, jiendeleze, kwa sababu italeta value baadaye, umeona? Na unaona kabisa ukitaka kuangalia wale watu ambao wanaishi huku, kuna wale unaona watu wanaojiendeleza na unaona maisha yao yanavyo progress na progression zao, na wale ambao wamekuwa stuck, yani mtu tu amefika ameamua kwamba ile na yeye unamuona. Kwa hiyo tofauti hizo unaweza kuziona. Kwa hiyo kama mtu ukiwa uko huku, ni wewe sasa kuamua kwamba njia gani unataka kuenda nayo. Hizi issue, kuna issue ya elimu nyingine watu wanasema lakini sasa wengine bana wewe mimi nimesoma zangu huko sina kuja, nikija huko nita kirahisi tu, mimi ni lawyer bana. Sasa wewe bana ni lawyer wa mirathi, au sio bana? Sasa wewe lawyer wa mirathi, mirathi inavyofanyika, mirathi ni country specific. Umeona, unavyofanya mirathi Tanzania ni tofauti na unavyofanya mirathi Kenya, ni tofauti na unavyofanya mirathi Uganda, ni tofauti na unavyofanya mirathi Uingereza, ni tofauti na unavyofanya mirathi Marekani, Australia au Japan. Umeona? Kwa hiyo ukitoka zako ukaenda Japan na eti mimi lawyer wa mirathi, wewe itabidi uanze tu upya. Na uwezekano wa kuanza upya, wapo watu wengi ambao wanaanza upya na elimu nyingine tofauti kabisa. Kuna ndugu yetu mmoja tumempoteza juzi juzi, rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu sana. Yeye alikuwa amesoma law Tanzania, sikumbuki ni law gani, lakini alipofika hapa ikabidi abadilishe, aanze upya, akasoma tena degree nyingine ya supply chain, umeona? Lakini pia kutokana na changamoto akajikuta anafanya kazi nyingine kabisa. Kwa hiyo inabidi uwe na hiyo mentality ya kuwa tayari kuanza mwanzo, kuanza kwenye sifuri kabisa, unaona? Kuna education zingine ambazo ni rahisi kuzitransform, kama wewe ni programmer, programmer ni programmer tu. Umeona, mhasibu ni mhasibu tu. Yani labda uwe labda ni mhasibu, labda tuseme tunasema mhasibu wa VAT, kwa sababu sasa VAT labda ni country specific, ziko tofauti. Lakini kama mhasibu, mhasibu tu, debit credit, yani debit credit wewe ni dunia nzima iko universal. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuibadilisha kwenda kwenye elimu nyingine. Kwa hiyo wapo ambao wanafanya hivyo, wapo wanaoanza mwanzo, wapo ambao elimu zao za nyumbani hawazitumii kabisa, wanafanya kitu kingine, na wapo ambao yani wamefika tu na elimu zao, wamekuja tena wanambwela hapa, wanakuja kuenjoy vitu za bure, kwa sababu nchi huku zina kuna ile unaweza ukaishi bure kwa kupewa hela fulani hivi, lakini ni ukiwa na mentality ya kimaskini ile ya kwamba unaridhika tu fresh, lakini kuna uwezo wa kuchukua hizo, na wengine wanachukua hizo kwa sababu kweli mtu anaumwa, ameumia, kwa sababu kuna mwingine ameumia hawezi kufanya kazi, umeona. Kwa hiyo ndio tunashukuru kwamba hizi nchi zina vitu kama hizo, kwa hiyo unaweza ukapata huo msaada, ukapewa hiyo hela, ukafanya hiyo shughuli. Lakini pia wapo Waafrika ambao yani tu wana hiyo mentality ya kwamba yani kutaka kuitumia system, yani kwamba kwa hiyo kuna hela fulani ya bure naweza nisifanye kazi, basi unakuta mtu kwa makusudi afanye kazi, umeona, ambao ndo vitu ambazo kidogo ndo maana muda mwingine tunatengeneza hadi huo ubaguzi, watu wanatuona kwamba nyinyi mnakuja mnatumia system kwa sababu ya hizo vitu. Kwa hiyo mimi nashauri kama wewe ni nanili, jitahidi tu, chapa kazi, tafuta hela yako ya halali, utajitengenezea wewe maisha mazuri, lakini utawatengenezea pia na wengine wanaokuja, ili isionekane kwamba nyinyi sisi ni chawa. Umeona, watu wa kunyonya tu, umeona. Wako ishu kubwa nyingine katika ukiona mtu amenunua kitu amefanya nini, ni kuweka akiba, au sio? Na akiba huku ni ngumu sana kuweka. Yani ukaa ukubali kataa, kwa sababu kutokana na gharama ya maisha. Umeona watu yani ile mishahara kuisha tarehe 15 20 ni kitu cha kawaida kama nyumbani tu. Kwa hiyo unakuta yani mtu unakimbizana na mshahara kwa mshahara. Kwa hiyo kwa nchi nyingine watu wanachofanya ndo kama hivyo, anafanya mtu kazi mbili, tatu. Umeona, labda mtu mwingine ana misi nyingine za kufanya, watu wengine. Kwa hiyo ili uweze kuwekeza kama hivyo, kuwekeza nyumbani au kununua nyumba au nini, ni vitu ambavyo kuna mikopo, umeona. Kwa hiyo inabidi ukopesheke, umeona. Wapo wanaokopesheka, wapo ambao hawakopesheki, unaona. Kuna watu Wamenunua nyumba, wamenunua apartments, wamenunua nini, na kuna watu ambao kwa miaka nenda miaka rudi hawajafanikiwa kufanya hivyo, unaona. Si wengine sio kwa kujitakia, wengine kwa kujitakia, inawezekana labda kwa starehe, kwa kuendekeza starehe na nini. Kwa hiyo group zote za watu zipo kama ambavyo sehemu nyingine yoyote ipo, unaona. Kwa hiyo usije ukaona tu kwa sababu uko na ndugu yako Marekani au ndugu yako Ulaya basi ukajua kwamba ni ticket ya nanili. Hapana, unaweza kukutana naye, jaribu kuongea naye, jaribu kujua situation ambayo yuko nayo, kwa sababu unaweza kukuta yuko kwenye situation mbaya kuliko hata wewe ambaye uko nyumbani. Umeona bana? Na ule utamaduni wa kutumia kila kitu kabla, yani katika maisha unakuta ile unatumia ni utamaduni upo, yani kitu ambacho hata locals au watu ambao wanaishi huku, kwa sababu unakuta mara nyingi unakuta mshahara haujajengwa katika eti ili kuwa na yani eti una hela kibao za kuweka pembeni kila mwisho wa mwezi. Ni kwamba unakuta yani gharama za maisha zinaendana na kipato. Unaona, yani unapata hela, hela zinaisha. Kwa hiyo inahitaji jitihada ya zaidi. Yani inahitaji jitihada ya zaidi na inahitaji kujinyima, umeona? Ili uweze kusave na kuwa na akiba. Umeona? Kwa hiyo ni vitu inabidi tu ujiandae kisaikolojia kwamba bana inabidi niende extra. Kwa hiyo hizo mambo inabidi punguza kutumatuma hela nyumbani bila sababu. Hakikisha kwamba mtu unayemtumia hela ni kweli hela unamtumia ni hela ambayo unaenda kumsaidia, sio zile za kutumia natumia tu hela ovyo ovyo, utashindwa kusave, utashindwa kujilinda wewe na maisha yako na familia yako. Kwa hiyo jiwekee wewe priority, kwa sababu maisha yako yakiwa mazuri wewe ndio itakuwa rahisi kusaidia wengine. Umeona? Maisha yako ukiyaweka sawa ni inakuwa ni rahisi zaidi kusaidia wengine. Kwa hiyo ukiwa umeweka tu mbele kipaumbele kusaidia wengine, inakula kwako. Umeona? Maisha ya Instagram na nini? Yale maisha ya Instagram naomba umeangalie vizuri sana, kwa sababu kweli huku kuna maeneo mazuri ya kupiga picha, kuna mazingira mazuri ya kuifanya Instagram ishine. Unaona magari makali ukitoka hapo, si Lamborghini na nini na nini, watu wanaweza kahisi unamiliki, yani kumbe ni magari ya watu ya kupiga picha, sehemu nzuri, matreni na nini na nini. Kwa sasa watu zile picha zile zinaenda zinaharibia watu wote pande mbili. Kwanza zinaharibia watu nyumbani kwa sababu wanaona kwamba da, ndugu yetu amefanikiwa, unaona. Kwa hiyo wenyewe wanafikiria kwamba labda ni rahisi tu hivyo, wewe amefanikiwa. Kwa hiyo maana yake mentality wanakuwa wako tayari kumnyonya hadi apate akili, umeona. Lakini na kuathiri pia wewe kwa sababu unawatengenezea mazingira ya watu kuonyesha maisha feki, unaona. Kwa ukionyesha maisha feki watu wanakuwa umefanikiwa, basi simu zinaongezeka, WhatsApp zinaongezeka za kukupiga mzinga, basi na wewe kichwa inazidi kuzunguka zaidi, basi ndo unapiga mitungi zaidi, basi unakuta maisha yanaenda chini. Kwa hiyo jaribu kuweka tu mipaka, kitu ambacho hakiwezekani sema hakiwezekani, kinachowezekana kinawezekana. Hizi mambo za kupiga picha wote tunapenda, wote tunataka picha nzuri. Hata mimi mwenyewe mara kibao nakutana na gari moja kali ya zamani, mimi napenda magari ya zamani, basi unapiga nayo picha na nini, au unaipiga picha na vitu kama hivyo. Lakini inabidi watu wanao consume hizo social media inabidi wajue kwamba hivi vitu vingi ambavyo tunapiga navyo picha sio vyetu, unaona. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo yani unaviona na wewe umekuwa impressed, unaona. Kwa hiyo usije ukafika hapo baadaye ndo ukafika ukaanza kumuomba mtu mamilioni ya hela kwa sababu umemwona amepiga picha kwenye Lamborghini ya watu, umeona. Kwa ujumla, yani ile tukisema kusummarize kwamba mimi nikisema kusummarize, ukinipa point yangu ya mwisho nikisema ni summarize hii kitu, ni kwamba tukatae tukubali, yani hizi nchi zimeendelea, ni nchi ambazo kuna sababu zinaitwa zimeendelea, ni nchi ambazo katika mafanikio ni rahisi zaidi kukufikisha pale ambapo unataka kimafanikio, kwa sababu watu wote matajiri wakubwa duniani wanatoka kwenye hizi nchi, kuna reason kwa nini iko hivyo. Kwa hiyo ukitaka kureach hizo heights inawezekana, lakini kitu cha msingi ni jinsi gani umejiandaa wewe, umeona. Bila hivyo vitu hata uende nchi ambayo tu wanamwaga maziwa hivi hautafanikiwa. Inategemea na wewe umejiandaa vipi, umeona, umejiandaa vipi kufikia hayo malengo yako. Umefanya maamuzi, kwa sababu ni lazima ufanye maamuzi, unaona, lazima ufanye maamuzi. Kuna maamuzi utafanya magumu, kuna maamuzi utafanya hivi, maamuzi kwa mfano kama kujibana, maamuzi kufanya hivi, ni vitu ambavyo inabidi uvifanye, yani consciously uvifanye ili ufikie. Wewe ni aina gani ya mtu? Umeona, ni mtu unayependa kujifunza vitu, ni mtu ambaye hupendi kujifunza vitu, umeona, ni mtu ambaye una spend sana, ni mtu ambaye una save, umeona. Kwa hivyo vitu vyote hivyo kwa ujumla ndo vitafanya ufanikiwe au usifanikiwe, ndo hivyo vitu vyote kwa ujumla ndo vinafanya tofauti kati ya maisha ukiangalia ya hizi nchi na maisha ya nyumbani. Lakini pia ndo vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikafanya hata mtu ambaye yuko nyumbani akaishi maisha mazuri zaidi kuliko mtu ambaye yuko huko, sababu na yeye katika yale yale mazingira yake amejiandaa, amefanya hivi, Amefanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo ni watu wengi tu, washikaji zetu wengi, unaona yani ana maisha mazuri unayatamani, yani wewe uko zako huko ambako yeye labda anaweza kawa anafikiria huyu jamaa yuko zake Marekani ana maisha mazuri, lakini kumbe na wewe uko low key, yani uko zako Marekani unaangalia unaona da, maisha ya yule bwana James yule, da jamaa anavyo anaishi fresh, yani unajua, kwa sababu unatamani, unaona kwamba kwa sababu amepitia vitu hivyo hivyo, amefanya maandalizi, amefanya maamuzi sahihi na aina ya mtu alivyo na uwekezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usihukumu maisha ya mtu au ukajaji maisha ya mtu kwa kuangalia picha, umeona, kwa kuangalia mapicha zake za Instagram, kwa kuangalia social media. Unatakiwa ufanye vitu vya muhimu, inabidi uulize. Sasa kama unataka kufanikiwa uko katika hizo nchi, uliza. Kama sehemu hujaelewa vizuri, uliza watu wakueleweshe, umeona. Na ukieleweshwa pia elewa, kwa sababu kuna kueleweshwa na kuelewa, vitu viwili tofauti. Elewa na pia unabidi kabla hujafanya maamuzi fulani chukua tahadhari, usifanye vitu kwa mkumbo. Kuna ile diaspora wengi wana ile tabia ya kufanya vitu kwa mkumbo, yani unakuta tu yani wote basi wanawekeza kwenye kitu kimoja, au unawekeza ile kwa, kuna video nakuja nazungumzia baada hii, nazungumzia mambo ya uwekezaji, yani ile kuwekeza kwa hisia au kufanya nini. Kwa hiyo inabidi uepuke hivyo vitu na mwisho wa siku ni kwamba kila sehemu popote pale unaweza ukafanikiwa. Lakini ile Ulaya au ile Marekani unaiona kwenye TV, kwanza piga break kwanza, umeona. Kuna vitu ni vya ukweli na kuna vitu sio vya ukweli, umeona eh? Ile kwa mfano kama Marekani ile kwamba tu pa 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 kuna watu wana shoot shoot, kuna sehemu wana shoot, kuna sehemu wana shoot. Kwa hiyo kuna vitu viko kweli na sio vya ukweli, na uhalisia siku zote unakuwaga huko tofauti na story ambayo watu wanakuambia kuhusu sehemu. Ni vizuri ukifika mwenyewe utumie hiyo time kujiwekeza na kuhakikisha unakaa sawa. Na wapeni pumzi ndugu zenu, hakikisheni bana simu zinakuwa sio nyingi sana, kwa sababu watu wanaingia kwenye matatizo ya pombe kali, mapombe au na nini au madawa, kwa sababu watu wana stress, hizo stress za kutoka nyumbani. Ni vizuri umsome ndugu yako uone, je, hicho kitu unachofikiria anakiweza? Umeona, kwa sababu Ulaya, Marekani, sijui New Zealand, sijui wapi, hakuna mti ambao unadondosha hela, hakuna mti unafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo. Hii ni Mambo Vipi, na hiyo ndo story yetu ya leo. Kama una lolote, kama unahisi labda kuna kitu unahisi nimekosea au sijakielezea vizuri, dondosha kwenye comment vizuri kabisa. Nazitumia hizi comment sana katika kuboresha hii episode na hizi episode, na hadi nilivyofikia hapa nadhani asilimia kubwa inatokana na comment zenu hapo chini, unaona. Kwa hiyo rusha comment, subscribe, jaribu kuchukua hii link watumie wengine, tuma kwenye magroup ili watu wengi waweze kupata hili somo. Tovuti hapa, Mambo Vipi to the world, au sio?
You I found you. You I found you. You I found you. You I found you. You I found you.